Ah, kwema kaka.
Una enjoy?
Ah, sana bro, sana.
Umeshuhudia rekodi ya nusu fainali, pasina shaka utakuwa na chochote cha kuwapa wana Yanga kwa kile ambacho umekishuhudia.
Ah, kabisa wana Yanga lazima wapate vibe. Labda niwaambie tu. Pirapo puko ni chuzi na nusu tumeingia, sijasikia miruzi Yanga tukishangilia. Yani bila paparazi Rivers tumemtoa. Yanga ndo timu ya kwanza kwenda nusu fainali. Historia tumeandika, sote tumeshuhudia. We ukinuna pasuka, Yanga tunajichekea. Kwa soka la Afrika ni Yanga anatoboa. Tanzania ipo mikono salama, Mama Samia asijali. Ongera Mama Samia kwa kuiweka motisha, twajua umepania soka letu kupandisha. Yanga twakuhakikishia, si hatutokuangusha. Na michezo inayofuata inshallah kombe tutamletea, kwa sababu nilishaandaa dude kama moja hivi ambalo tungepata goli ingekuwa unyama. Sema ndo hivyo, asijabahatika na timu yetu haijabahatika, ile imecheza vizuri, tunamshukuru Mungu. Tumemtoa kwa idadi ya magoli mawili, ameenda kwao.
Imepunguza vibe.
Vibe halijapungua, vibe halijapungua, japo unajua kuna kitu kipanga afu kakosekana, kuna kitu kinashuka kidogo. Kwa hiyo kwenye 100% yangu imepungua 1.5. Kwa hiyo imepungua 1.5 ambayo sio la vibe, lakini vibe lipo pale pale. Tumecheza mpira mzuri. Hongera kwa wachezaji, kazi kubwa wamefanya. Alhamdulillah tumemaliza kazi. Nusu finali anakuja Marumo Gallants kaka. Anakuja nani? Marumo Gallants. Nasikia tunaanza kwao.
Kutoka Madiba.
Kitoko.
Unaanza nyumbani.
Naanza nyumbani? Kama naanza nyumbani bora ni
Za kushtua. Zimekushtua taarifa.
Kama tunaanza nyumbani si poa. Tutahakikisha hapa anakula goli nyingi, tukienda kwa Madiba achomoki. Si unajua Yanga si tishio ugenini kama nyumbani, mtu anapigwa kwa alafu hauamini. Uwezo huo tunao. Wananchi mpaka finali. Kwa hiyo mambo yapo bien.
Nipe freestyle ya ushindi wa nusu finali.
Ushindi wa nusu finali.
Freestyle haijatokea. Freestyle.
Yaani ambao ningepiga yani ushindi wa freestyle. Mimi ningebadilisha tu kidogo. Yaani ningesema yani ha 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 ha, ha nashushia alqasusu. Yanga yangu ni furaha na nchi tumekwenda nusu. Mwana vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo ningepiga freestyle kama hiyo.
Ni sio gharama sana kwenda South Africa kushuhudia mchezo. Tutakuona pale?
Inshallah Allah akifanya mambo mazuri.
Au tutaongea na
Inshallah mambo kama mazuri, president anipe shughuli mimi niende kule.
au Zahoro matelefoni pale.
Mr. Zahoro anasema mimi ni kijana wake bwana. Mimi kijana wake Mr. Zahoro. Tena ujumbe ufikie. Atoe mzigo mimi niende South Africa.
Ukapiga shairi pale South Africa.
Kule kule Marumo Gallants. Yaani sasa hivi Yanga, timu yote inakuja kucheza na Yanga wanaanza kumuogopa mshairi, alafu wanaanza kuiogopa Yanga.
Unaanza kufanyaje?
Kumuogopa mshairi Fumau, alafu wanaanza kuiogopa Yanga. Sio kwamba wafuatilie video zangu, wanafuatilia sana. Kwa hiyo kazi wanayo.
Nani nyota bora wa mchezo kwako?
Nyota bora wa mchezo mimi kwangu naweza kusema Mudathir. Mudathir kacheza vizuri, Ibrahim Bacca. Yaani nashinda hata kumtaja nyota bora yupi. Wengi wamecheza vizuri.
Nipe kitu kuhusu Mudathir Yahya. Umemtaja wa kwanza.
Mudathir Yahya. Fundi Mzanzibari Mudathir Yahya anakaba watu wawili na mpira anachukua. Kiungo huyu hatari, nani asiyemjua? Kaka muda, kaka muda, Mudathir Yahya. Kaka freestyle haijakaa. Vina la mizani. Hatari sana.
Kuhusu Fiston Mayele, matarajio yalikuwa makubwa ya mchezo wa leo, huenda akaingia kambani. Mchezo wa kwanza magoli mawili, na yeye kwa namna moja au nyingine ameshiriki kwa asilimia kubwa kuipeleka Young Africans hatua ya nusu finali. Chochote cha kumpa Fiston Mayele?
Kalala mimi nazidi tu kumpongeza, maana mashairi lake kubwa alipokaa tu akishinda tu shairi la kutetema linakuja kwao. Leo shairi la kutetema hakuna, mimi nampongeza tu, amejitahidi Fiston Kalala Mayele. Wanasema famani jitahada waja la mwenye kujitahidi kupata, lakini kuna siku unakosa. Kwa hiyo amekosa Fiston Kalala Mayele lakini ndo anasimama kwenye top kwa magoli. Sisi tunampongeza, inshallah ataenda kutupa magoli ya finali. Nusu finali anaenda kutupa magoli ya finali yani.
Fumau, sijamaliza. Nikupongeze wewe mkuu mmoja wa Tanzania ambao ameshuhudia rekodi hii ambayo Young Africans imeandikwa leo, utaniambia wewe pamoja na brother pale, lakini tuanze kwako. Kwa kiasi gani kama Mtanzania unajivunia kushuhudia hii rekodi?
Yaani nimefurahika sana kwa sababu Ni rekodi ambayo naamini haijawahi kuwekwa tangu makombe haya yanaanzishwa. Kwa hiyo Yanga anaweza kusema amekuwa wa kwanza kuiweka hii rekodi. Kulikuwa na mzozano katikati hapa, oh, sijui nani aliingia, nani aliingia, Kafu wakaposti bwana. Kafu wakaposti Simba Giant seek a first record semi final. Yaani ndo anatafuta rekodi ya kwanza. Kwa hiyo sisi hatuna shaka, sisi ndo tumekuwa wa kwanza. Mama Samia tu tunaambia si
Ile milioni 10 mmeikosa leo.
da bwana.
Kuna goli.
Yaani nilikuwa tungepata hata moja tu milioni 10 zake tungechukua, ila inshallah tutachukua kwenye mchezo wa nusu finali. Marumo Gallants sasa hivi yupo hoi, yani da anafikiria, da anawaza Yanga.
Anawaza. Vipi?
Yani mpaka anaomba jamani, mechi zilizobaki za ligi hizi nisicheze, nifanye mazoezi ya kukutana na Yanga.
Hongera sana Fumau.
Asante sana kaka.
Sijamaliza, sijui tumalize kidogo na kaka mkubwa hapa, kuna mengi ya kuzungumza.
Sawa kaka, sawa kaka.
Kama mtangazaji ambaye unachipukia na unakuja kwenye game kwa namna moja au nyingine, nini ungewapa Watanzania?
Ningewafurahisha zaidi sana kwa sababu ningeanza namna hii. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Ni kombe la shirikisho barani Afrika. Leo ni Young Africans wakiwakaribisha Rivers United Scorpion from Nigeria. Hawa wameanzishwa mwaka 2016 tofauti na Young Africans mwaka 1935. Karibu sana katika mashindano makubwa kweli kweli. Wananchi wakitaraji matarajio makubwa kweli kweli. Je, ni timu gani itafuka katika hatua ya nusu fainali? Je, ni Young Africans ama ni Rivers United? Karibu sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Uwanja umetapika, uwanja tayari umeshapendeza, ni rangi mbili pekee, ni njano na kijani. Mimi ni Mtanzania mwenzako, mdogo wake Baraka Adson Benja, Kelvin John, sauti ya maji mtoni, nikuletea simulizi bab kubwa, dakika 90 za nguvu. Haya sasa, katikati ya dimba Young Africans walishaanza sasa, anachukua sasa Mudathir Yahya, anacheza na Jizi Moloko, anamwekea sasa Fiston Kalala Mayele, anakwenda Mayele, Mayele kwenda Mayele, go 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 go!
Fiston Kalala Mayele ni zao kutoka Kongo. Alishacheza AS Vita Club na leo ni ndani ya uzi wa Young Africans. Ana msimu mzuri tangu ametua Yanga na leo anachokifanya ni bora kabisa. Wow, pasi nzuri kutoka kwa nyota Mbukinabe Stefan Aziz Ki Magician amemtengea vizuri Fiston Kalala Mayele. Wow, wananchi wameinuka hapa, wananchi wanatetema. Wow, burudani kabisa.
Wananchi wanatetema, ni mara ya kwanza kabisa, dhahiri kabisa Young Africans kwenda nusu fainali. Tanzania inafurahi, Young Africans inafurahi, inawapa salamu kabisa wa Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Afrika Kusini wanasalimiwa kabisa na Young Africans. Je, mnasemaje wananchi? Mpo wapi? Mnasikiliza raha hii mkiwa wapi? Je, mwisho namalizia, wanakuambia kizuri kula na rafiki yako. Umesha follow Mpenja TV? Nenda YouTube, kai follow, ka comment, ka share, alafu tupe maoni yako. Hawa ni wananchi wakifanya yao hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Lupaso. Assalamu alaikum na alamsiki.
Bana, mwana michezo usichojua kuhusu Fumau na utangazaji pia yumo, umesikia pia hapa mdogo wake Mpenja Kelvin John, sauti ya maji.
Mtoni, sauti Mtoni.
Sauti ya maji. Hongera sana bana, hongereni sana kwa Watanzania ambao wameshuhudia rekodi hizi. Mimi pia najivunia.
Asante sana.
Kila lenye heri iliyokuwa na kwaherini.
Amina, amina.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.